Hii katiba tangu tukuwe nayo tumeona faida mingi sana, kwa sababu imekuwa ikihusisha wananchi katika maendeleo, kupitisha maneno, ile kitu wanataka, wanakaa chini na wananchi wanasema tunataka tufanyiwe hii. Mbeleni hii haikuwa hivyo, ilikuwa ile katiba tulikuwa nayo, viongozi wanafanya project zile wanataka. Ile umbaya iko na hii katiba ni kitu moja, ni mambo ya viongozi. Tumekuwa 2013 tulikaa chini tukachaguana, 2017 tukachaguana tena, na 2022 tulifanya uchaguzi. Ile kitu nataka iangaliwe sana na iondolewe katika hii katiba yetu ni hao watu wanakuwa wanaitangwa viongozi wanaitangwa nominated. Hao wamekuwa mzigo kwa kuwalipa mshahara kama wakaaji ama watu wa hii nchi, kwa sababu tunawalipa mshahara na hakuna mahali wanafanya kazi.
Nashukuru kwa hii katiba mpya ya 2010 sababu ya county governments. Ukiangalia mahali tumesimama hapa tuko na mulika mwizi. Ingekuwa national government sio kama tungepata. Juzi tulikuwa na governor Mutula Kilonzo Junior alikuwa hapa akaleta x-ray. So tunajivunia kuwa tuko na mambo ambayo imetukaribia sana. Tukiwa na shida hatuendi, hatutafuti mambo ya national government, tunaenda hapa Makueni wote, tunapeleka shida zetu hapo zinasikizwa.
Katika kipengele cha katiba cha 11 serikali za ugatuzi zilipatikana, na kwa kweli ukiangalia katika serikali za ugatuzi 47 unaona kuna maendeleo ambayo yamefanyika ambayo hayakuweza kupatikana wakati hatukuwa na katiba mpya. Ni kitu ambacho tulifanya makosa kama nchi ni kukosa kuwa na waziri ambaye angesimamia Justice and Constitutional Affairs, kwa sababu hapo kidogo kisiasa tulipungua, na tangu 2013 hatujakuwa na waziri ambaye anaweza kusimamia ama kuzungumzia utendakazi wa katiba.